Na mtazamaji wa Faruku Online TV, haya ni maadhimisho ya miaka 49 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mkoa wa Mtwara yamefanyika hapa eneo hili la ama kijiji cha Mpanyani, wilaya ya Masasi iliyopo hapa mkoani Mtwara, na mgeni rasmi hapa ni Richard ngazi ya taifa. Mengi yamezungumzwa hapa, lakini pia tukasikia kile ambacho pia amekizungumza mbele ya wanachama hawa wa hapa eneo hili la Mpanyani, wilaya ya Masasi hapa mkoani Mtwara.
Nimesikia hapa hamna kituo cha afya. Naomba ni kushukuru Mheshimiwa Diwani mwenyeji kwamba katika listi ya vituo vyako vipya vya afya, kwa kweli kule ni cha afya kina mama wanaendelea kuteseka. Niruhusu nilibebe na wasaidizi wangu wameshalichukua. Leo kabla hatujalala tutahakikisha mnapata na nyie mpate kituo cha afya katika vile vilivyotajwa, na nyie muwemo. CCM oye! Na nimesikia hizo viruru vya kina mama, maana yake kweli panahitajika. Sasa hili la barabara, tumefanya kazi ya maendeleo nchi nzima, na jana nimewasiliana na waziri wa ujenzi, sikujua hili nililosema, na ni kilomita 35, si ndio? Tukiomba kumi kumi ni makumi matatu na nusu. Kwa hiyo nalo nalibeba, na naambiwa pamoja na kwamba ni la TARURA, tushirikiane jamani, sisi tunaweza tukapiga pressure likahama TARURA likaenda TANROADS ili waziri wa ujenzi alichukue. TARURA haina bajeti kubwa, na TARURA asilimia kubwa ya barabara zake ni changarawe na nani, na hapa nadhani mnataka mkeka, si ndio? Ili diwani hudumu muda mrefu na mbunge adumu muda mrefu. Ngoja tulibebe tuone linakwendaje. Naomba niseme mimi sijaahidi kujenga lami. Msije mkasema Kasesela alikuja hapa akaahidi. Hapana. Nalichukua kwenda kulifanyia kazi. Miaka hii 49 tumedumu kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, utu. Chama chetu kimeendelea kusimamia utu kila siku. CCM oye! Utu wetu ndio umetufanya tuishi hadi leo tukiwa na utu. La pili kubwa ni umoja. Umoja wetu ndio msingi wa Chama cha Mapinduzi. Umoja wetu tusiubagaze, tuujenge zaidi. Mara nyingi umoja unavurugika baada ya uchaguzi. Uongo kweli? Hapa ninazo taarifa, kuna watu walirudisha kadi hapa. Uongo kweli? Tena hapa hapa, eti wamekasirika ndugu zao hawajachaguliwa. Ebo, kwani wewe ndio Mungu ulipanga lazima huyo achaguliwe? Jamani, chama hiki inawezekana kabisa kabisa ukaomba. Mimi ni mmoja wao, niliomba mara ya kwanza ubunge nikapigwa chini. Nimeomba mara ya pili ubunge nikapigwa chini. Niliomba mara ya tatu nikapigwa chini. Sasa nimekuwa mneki. Hamuoni maajabu hayo? Inawezekana nilikuwa natafuta cheo ambacho Mwenyezi Mungu anakuambia we cheo chako utakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. So usiweke hasira kwa kukosa, na wapambe msiweke hasira. Wale waliorudisha kadi warejesheni, wapokeeni, tufanye nao kazi za maendeleo kama Dr. Samia anavyotuona. Chama cha Mapinduzi nimezizindua rasmi. Endeleeni kula bata kwa furaha. DJ ungekuwa umeshaweka singeli hapo, watu wangekuwa wameshacheza.
Serikali ya CCM tumejenga katika mkoa wa Mtwara hospitali kubwa kabisa ya kanda ya kusini iko Mtwara. Hapo vipi? Serikali ya CCM katika miaka 49 ya kuzaliwa kwake tumejenga.
Hospitali za wilaya katika halmashauri zote katika mkoa wa Mtwara. Hapo vipi? Serikali ya CCM katika miaka 49 ya kuzaliwa kwake tumejenga zaidi ya shule 704 za msingi. Hapo vipi? Serikali ya CCM katika miaka 49 kwa kuzaliwa kwake tumejenga shule za sekondari zaidi ya 186. Hapo vipi? Lakini kama haitoshi, kwa kuwa chama hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimejikita katika kuwatetea wakulima, na mkoa wa Mtwara ni mkoa wa wakulima, tunazalisha korosho, mbaazi, ufuta na kadhalika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka ruzuku kwenye mazao ya biashara. Hapo vipi? Ikitoa pembejeo na viuatilifu. Hapo vipi? Serikali ya CCM imeendelea kuendelea kujenga miundombinu ikiwemo ujenzi wa mabarabara. Hivi sasa kuna mradi mkubwa unaendelea wa barabara ya uchumi, itaanzia Mvita, Newala, Masasi hadi Mingoyo. Kazi ina. Lakini serikali ya CCM imekamilisha upanuzi wa bandari ya Mtwara ambayo leo inatumika kusafirisha mizigo kwenda nchi mbalimbali. Na kwa taarifa yenu, hivi sasa shehena ya mafuta inayokwenda katika nchi za kusini inapakuliwa kwa ubora mkubwa, kwa umahiri mkubwa katika bandari ya Mtwara. Hapo.
Ndugu zangu wana CCM, tukiwa tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na kutimiza miaka 49, sisi kama mkoa wa Mtwara tunacho cha kujivunia. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulitembea na kauli ya kuhamasisha wanawake waingie kuomba nafasi za na mkoa wa Mtwara walijitokeza wanawake wengi kugombea nafasi mbalimbali kuanzia udiwani wa kata na ubunge. CCM oye! Lakini pia tulihakikisha zile kata ambazo zilichukuliwa na upinzani, tulihamasisha wanawake waingie na tulihamia pale na tumeweza kuzikomboa. CCM oye! Kata mojawapo ya Mtwara, kata ya Kisungule, ilikuwa inatumika na upinzani ndani ya miaka 10 na ilikuwa sugu, lakini tulihamia na tumehakikisha mwenyekiti wa kata ya CCM mwanamke tulimhamasisha, tuliona anatosha na aliweza kugombea kata yake na kushinda. CCM oye!
Kutoka hapa Mpanyani, wilaya hii ya Masasi hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.